Ninaamini kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha katika taifa letu. Sasa nchi yetu ina shule bora, lakini sasa ili tuweze kujua kwamba shule hizi zinafundisha maalum, lazima tuangalie kwamba maendeleo yao yakoje. Hatuna shule za kizuzu tu kama zuzu barabarani huko, wazuzu wako barabarani huko. Tunataka shule nzuri kama The Glory, tunashukuru hivyo na tunashukuru hata uongozi, na tunataka walimu ambao watakaoweza kujituma na kuweza kuleta maendeleo katika taifa letu. Sasa nawashukuru sana, nawashukuru wazazi, nawashukuru watu wengine, kwa sababu nina imani kubwa kuna vitu vitakwenda kufanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante kwa kunisikiliza.
Lakini tunaye si mwingine ni Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwa na haya ya kuzungumza. Tumsikilize. Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Wazazi oye! Sisikii. Wazazi oye! Wanafunzi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefurahi sana. Nimefurahi sana kupewa ukumbi huu na kuweza kuzungumza yangu machache. Namshukuru mkurugenzi wa shule hii Mheshimiwa Sanga. Simama upungie tu mkono, simama, simama. Sanga oye! Kwa hiyo wakati niko Msoga nipewa kidogo fununu kwamba kuna mahafali leo hii. Lakini kwa sababu Mkole mimi sina nongwa, nikasema nitakwenda huko huko, sababu sisi wa Kwele bwana tuna kauli zetu, tunasema kizuri kula na mwenzio. Kwa hiyo sio haba kuja katika mazingira haya na kuweza kushare idea mbalimbali. Wanafunzi hawa ni wadogo, lakini nimefurahi sana mnavyowalinda katika misingi ya kiimani. Nimeona kuna wanaosali na kuna wanaosali. Kwa hiyo wazazi sasa mshindwe nyie. Kwa wazazi wengine sasa sema wanafunzi, nimeona hapa mimi nikiwa kama mstaafu nimeona mambo mazuri na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kufikia miaka ijayo hii shule itakuwa ni shule ya kipekee na ya aina yake. Nimesikia kuna wadau mbalimbali, watu wanaambiwa kwa CRDB hawajafika. Kwa hiyo wadau wao tuweze kuwatumia vizuri sana. Wanapofika katika mazingira haya, ni lazima tutoe ya kwetu ya moyoni. Kuna masuala ya library, kuna masuala mbalimbali haya nayo yanazungumzika. Kwa hiyo manager, ni wakati mwingine sio kwamba hela zitoke kwa Bwana Sanga tu. Unaweza ukaandika proposal ukapeleka kwenye shule, unaweza ukapeleka kwenye benki, sehemu mbalimbali tu ukaja ka volunteer. Sisi kule juu tunafahamu hilo. Kwa hiyo mkianza kulia mkasema tuna inawezekana, lakini ikitegemea na proposal yako umeiandikaje. Kwa hiyo nashukuru sana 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 sana. Mimi la kwangu ni hilo. Baada ya kusema hayo, niwatakie sherehe njema yenye manufaa ndani yake. Asanteni. Baada ya kusikiliza hivyo, tunamsikiliza rais ambaye alituaga toka kwenye madaraka yake wakati bado Watanzania wanampenda. Tumsikilize Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kama angekuwepo ingekuwaje?
Naomba niwashukuru sana Mafinga oye, wanafunzi oye. Naomba nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru kwanza wazazi. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri sana sana sana. Tujipigie makofi mengi tafadhali.
Wakati niko Dodoma, namshukuru hata Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa.
Nilitaka nimwagize hapa,
Lakini nikaona ni lazima nifike mimi mwenyewe hapa ili kusudi nijionee maendeleo ya The Glory. Kwa kweli, kwa haya mlioyafanya hapa nimefarijika sana sana sana. Mwapigie makofi hapa. Nimshukuru hata mgeni rasmi,
Huyu ni mchungaji, lakini hata mimi vile vile nafuatilia hata katika mitandao ya kijamii, unafanya kazi nzuri sana. Na leo kabla sijaondoka hapa,
nitataka hata baraka zako uniombee ili kusudi Tanzania iweze
kuneemeka.
Wazazi oye!